Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, wewe ni Mungu mkuu sana kuliko miungu yote. Na sisi watoto wako mtaa huu wa Nyamasovu tumechagua kuja kukuabudu wewe peke yako. Kila aliyekuja hapa amekuja kwa sababu anajua wewe peke yako unatosha kumwokoa. Tufanye sote kuwa kama upendavyo. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.
Sijasikia. Makambi mtaa wa Nyamasovu 2026.
Nitakwenda nikimsubiri Yesu.
Asante sana, karibuni katika ibada ya mchana wa leo na tukiimba kwa furaha.
Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Tukidumu kusimama tupokee ombi. Mungu wetu na Baba yetu, mchana wa leo tena umekubali tuje mbele zako, jina lako litukuzwe. Tunakuja kwako kupitia kwa mtumishi wako Mchungaji Abi.
Atasimama tena mchana wa leo. Ninakusihi Yesu, mtumie kwa kadiri ya mapenzi yako. Nasi tunausikia ujumbe huu tulioko hapa katika mkutano huu na wengine ambao wako sehemu za mbali. Ninakusihi Yesu, tuunganishe ili wote tukakuone wewe. Baada ya mchana wa leo tunakukaribisha. Roho wako mwema akatamalaki katika viwanja hivi. Kila aliyekuja na hitaji, pokea hitaji lake, alafu muweke huru ili tuwe tayari wote kulaki mawinguni. Tunaamini wewe ni Mungu wetu, hautatuacha. Kaa nasi milele zote katika jina la Yesu. Amen. Wakati kwaya ile ya Kibwigwa ikija, basi baada ya
Kwamba Yesu anakuja.
Na wakati wote tulioketi katika viwanja hivi tunaenda kufungua mioyo kwa ajili ya kupokea kile ambacho Mungu anaenda kupitisha kwa mtumishi wake. Huenda unaweza kutuambia kichwa cha somo cha siku ya leo ambacho tunaenda kukipokea siku ya leo kinasemaje?
Asante kwa siku ya leo. Tunapokea kichwa cha somo kinachosema ya kwamba Mungu ndiye tegemeo.
Basi tuachie nafasi kwa Radio kwa ajili ya kumkaribisha mchungaji na mhudumu wetu wa mchana wa siku.
Ni kwaya ya Kibwigwa.
Asante sana.
Anarudi tena, dalili zaonyesha wazi, tetesi za vita na matetemeko na magonjwa yasiyo na tiba. Zote hizo ni dalili za kuja kwake Yesu. Yesu anarudi tena, dalili zaonyesha wazi, tetesi za vita na matetemeko na magonjwa yasiyo na tiba. Zote hizo ni dalili za kuja kwake Yesu. Sio mbali Yesu tutamwona akishuka toka mawinguni na mwaliko wa malaika wengi, akija kama mfalme. Sio mbali Yesu tutamwona akishuka toka mawinguni na mwaliko wa malaika wengi, akija kama mfalme. Angalieni msidanganywe na manabii wa uongo watakaokuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye Mungu. Tambueni ni majira ya kuja kwake Yesu. Angalieni msidanganywe na manabii wa uongo watakaokuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye Mungu. Tambueni ni majira ya kuja kwake Yesu. Sio mbali Yesu tutamwona akishuka toka mawinguni na mwaliko wa malaika wengi, akija kama mfalme. Sio mbali Yesu tutamwona akishuka toka mawinguni na mwaliko wa malaika wengi, akija kama mfalme. Sio mbali Yesu tutamwona akishuka toka mawinguni na mwaliko wa malaika wengi, akija kama mfalme.
Asante sana waimbaji kutoka Kibwigwa, Bwana wabariki. Na ndio wanaotoa nafasi sasa Mchungaji kupanda madhabahuni kwa ajili ya kutumegea mkate wa uzima kutoka maandiko matakatifu. Asanteni sana, Bwana awabariki.
Ndabaramukije mwese mu izina rya Yesu. Bwana asifiwe. Nilitamani nihubiri kwa Kiha, lakini nimegundua watu siku hizi hawajui Kiha. Nikaona naweza nikachafua hali ya hewa. Nimejaribu hata kule kwenye darasa la wazazi nikagundua Kiha kama vile kimeanza kupoteza mwelekeo. Sasa kwa sababu ya faida ya vijana wa sasa, vijana wenzangu, tutatumia lugha ya Kiswahili. Kwaya ya Kibwigwa, Bwana awabariki. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya vipindi ambavyo vilitangulia na vimekuwa vya baraka kwetu, na ningetia hamasa kwenye mikutano ya makambi ili iwe na faida, uwe na Biblia, uwe na daftari, lakini uwe na kalamu. Ile miaka ya zamani zangu zile, watu walikuwa na radio cassette. Mzee Rasta ni mmoja watu ulikuwa unatisha kwa Rabiro, ukienda mnanena na cassette. Alikuwa na cassette yake ameweka kitambaa cha kufuma. Nilitamani hata ndugu yangu Mwalimu Simon kwamba ungekuwa na cassette. Haya mambo ni ya muhimu sana. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, wewe peke yako unatosha. Na kwa sababu wewe ndiye Mungu wa kweli, na sisi kwa jina lako tumechagua kuwa hapa, utujulishe yatupasayo kutenda. Na nakuomba kwa sababu neno lako ndilo litasema, mimi ninyamaze, wewe ukaseme. Sasa Baba, tuko tayari kusoma neno lako. Ruhusu lipate utawala katika maisha ya kila mmoja wetu. Kwa jina lake Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Somo letu linasema Mungu ndiye tegemeo letu. Mungu ndiye tegemeo letu. Na ili Mungu awe tegemeo lako, ni lazima katika maisha ya sasa na ya baadaye ujue Mungu ni nani katika maisha yako. Jambo la kwanza, wewe na mimi bila Mungu hatupo. Lakini yeye ile Mungu hatutegemei. Kwa maana nyingine ya kwamba wanadamu wote tulioko hapa ni kazi ya mikono ya Mungu. Twende pamoja kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Nyakati wa Pili sura ya 14 mstari wa 11. Ukiwa umefika hapo sema amina. Mimi nitamani kuona watu wanaangalia Biblia. Usikubali kusomewa. Sawa sawa? Biblia yako umefika? Kama umefika sema amina. Kama bado sema nisubirini. Haya, tunakusubiri. Maana naona wengine wanatafuta nyakati kwenye Mwanzo. Ha, endelea. Maana naona bado watu bado. Haya, twende. Twende pamoja. Naye Asa akamlilia Bwana Mungu wake akasema, Bwana, hapana kuliko wewe aliye wa kusaidia Kati yake yeye aliye hodari na yeye asiyekuwa na nguvu. Utusaidie, e Bwana Mungu wetu, kwa kuwa sisi twakutegemea wewe, na kwa jina lako tumekuja juu ya jamii kubwa. E Bwana, wewe ndiwe Mungu wetu. Asikushinde mwanadamu. Haleluya jamani. Biblia inazungumza habari ya kiongozi hodari wa taifa la Yuda. Taifa la Yuda lilikuwa chini ya utawala wa Mfalme Rehoboamu kwa muda wa miaka 17. Na Biblia inasema katika utawala wa Rehoboamu alifanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Na Rehoboamu baada ya utawala wake akatawala kijana wake aliyeitwa Abiya, aliyetawala kwa kipindi cha miaka 3. Na Biblia inasema mapito ya baba yake, naye akafanya yaliyo mabaya. Hiyo ni habari njema mbaya. Abiya anapokuja kutawala, baba yake katika serikali yake hakujua ya kwamba kuna Mungu wa kweli katika Yuda. Lakini Asa anapokuja kutawala kama mfalme wa Yuda aliyetawala kwa miaka zaidi ya 40, yeye alipokuja vita imedumu kwa muda mrefu. Yeye jambo la kwanza aliwaamuru Yuda wote, nenda mstari wa pili, Yuda wote wamtafute nani? Wamtafute Bwana. Kwa nini wamtafute Bwana? Asa alijua suluhisho la matatizo yote ni Bwana mwenyewe. Vita imekuwa ya muda mrefu, uzalishaji katika biashara, sekta za elimu, viwanda, miundombinu, hakuna ukuaji. Asa akawaambia Yuda wote wamtafute Bwana. Asa anawaamuru wanawake na wanaume ya kwamba suluhisho la vita yetu yupo Bwana awezaye kutenda yote. Na ukiangalia sura mstari wa 3, Biblia inasema wakati Yuda walipomtafuta Bwana naye akaonekana kwao. Na Biblia inasema alipoonekana kwao, Asa anawaambia wajenge, wakajenga minara mikubwa, wakajenga miundombinu, wakajenga uchumi, wakajenga elimu. Biblia inasema wakafanikiwa sana. Kwa muda wa miaka 10 hapakuwa na vita. Je, Bwana hajajibu maombi? Bwana hajajibu maombi? Kwa muda wa miaka 10 walipomtafuta Bwana na watoto wao, Asa mwenyewe kama kiongozi akawa mfano. Ukiangalia mstari wa 3 kwenda mstari wa 4, nini anafanya? Akaziondoa mashera, akaondoa sanamu zote zilizowekwa na baba yake, vyote akaweka kando. Anapoweka kando mashera zote, akaweka kando umizimu wote, akaweka kando mashetani yote, badala ya kuwekeza katika vitu vya kimizimu, akamsimamisha Bwana kwa kiongozi wa serikali. Sikiliza rafiki, Asa alipomtambua Bwana akavunja mambo yote mabaya, uharibifu wa rasilimali, rushwa, dhuluma katika hali zote. Bwana akawafanikisha. Biblia inasema wakajenga.
Asa anawaambia Yuda, na tujenge mji wenye maboma, makomeo na minara, kingali Bwana ametustarehesha. Tena Biblia inasema Bwana akawastarehesha, Bwana akawatuliza, Bwana akawapa amani ya kweli, Bwana akawapa furaha ya kweli, Bwana akawapa umoja. Sasa nisikilize, walipofanya kazi kwa umoja, baraka za Bwana zilionekana. Wakajenga mahekalu, majengo ya ibada, wanawake, wanaume na watoto wao. Habari za miungu ya kigeni ikawekwa kando. Sasa nisikilize, baada ya utawala wa miaka 10 uliojaa furaha, uliojaa amani, uliojaa matumaini, mataifa ya jirani, wivu ukaibuka. Wivu ukaibuka. Akaibuka Mkushi Shela juu ya Asa ili afanye vita na Asa. Nenda mstari wa 7 mpaka wa 8. Yule msomaji kama msafiri.
Mambo ya Nyakati wa Pili 14:7-8 nasema, naye akawaambia Yuda,
Ndio. Asa akawaambia Yuda,
na tuijenge miji hii
na tuijenge miji hii na kuizungushia maboma na minara na malango na makomeo, nchi kingali bado ina nini?
na kuizungushia maboma na minara na malango na makomeo, nchi bado itukufu mbele yetu, ikaliko mbele yetu.
Maana yake anawaambia kwa sababu sasa hatuna vita, kwa sababu sasa hatuna uadui, kwa sababu sasa kuna upendo, tufanye biashara, tulime kilimo, tuweke uwekezaji, kingali Bwana ametustarehesha.
Amen.
Aha, ikawaje?
Kwa kuwa tumemtafuta Bwana
Kwa kuwa, sikilizeni marafiki, watu wa Nyamasovu, kwa nini wanajenga? Kwa nini wanalima? Kwa nini wanasoma? Barabara, miundombinu, mambo ya kiroho, ni kwa sababu tumemtafuta Bwana ambaye ni Mungu wetu, na ndio ni kweli tumemtafuta naye.
Mungu wetu. Naam, tumemtafuta naye amestarehesha pande zote.
Soma vizuri.
Amemstarehesha pande zote.
Yaani hata nukta sikosei hapo.
Amemstarehesha pande zote.
Hapo sawa. Kwa sababu pande zote zilizokuwa na vita, kusini, mashariki, magharibi, tumeshinda.
Amen.
Na anasema kwa hiyo wakajenga.
Basi wakajenga, wakafanikiwa,
Sikia, wakajenga. Walipojenga wakashindwa,
wakafanikiwa.
wakafanikiwa.
Amen.
Hata kwenye familia kukiwa kuna amani, mkilima mtavuna.
Amen.
Hata kwenye familia mkifanya biashara, mkiwa na Bwana, akiwa Bwana wa kazi, hata kilicho kidogo Bwana atakikuza.
Amen.
Sikilizeni niwaambie, Asa anawaambia hakutaka kuanza kama walivyoanza baba zake. Na ndio maana hata kwenye swala la maisha, makosa ya watangulizi wako hayapaswi kuwa ya kwako. Wanasikia watu wanasema kwa sababu sasa tumeridhishwa. Ukiridhishwa ndogo ruzuremera eti ngurunengo ko dawe yararoga ngono libyansigie ngo je ngirete. Imekaa sawa? Biblia inasema Asa alipotazama babu yake, baba yake waabudu miungu, akasema haya yawe mbali nami.
Amen.
Akaanza utawala wake kwa staili nyingine.
Amen.
Na Mungu anakataa dini ya mazoea. Na Mungu anakataa dini Ya mazoea ya kusema kwa sababu walifanya na mimi nitafanya. Anasema wakajenga, wakastawi, hakuna vita, hakuna mashaka, hakuna woga, wakafanikiwa sana.
Amen.
Ikawaje msomaji?
Naye Asa
Sikiliza, Asa mfalme.
alikuwa na jeshi walichukua ngao na mikuki.
Sikiliza, Asa alikuwa na jeshi. Sikiliza vizuri, jeshi, maana vita imekuja, ana jeshi. Askari waliochukua ngao na mikuki 300, askari wanaojua kupinda mikuki 280, jumla 580, si ndio?
Ndio.
Sikiliza tena, Biblia inasema wote hao walikuwa dhaifu sana.
Mashujaa.
Biblia yako inasemaje?
Mashujaa.
Walikuwa hodari wa kivita, waliofunzwa wakafundishika, waliopigana vita wakashinda.
Amen. Amen.
Lakini moyo wa Asa haukutegemea maaskari. Nisikilize vizuri. Asa pamoja na kuwa na jeshi imara, hodari, shupavu, hakusema tutangulize jeshi, hakusema hawa wana silaha. Ikawaje msomaji? Sikiliza, soma tena.
9.
Arudi nyuma 8.
8. Naye Asa alikuwa na jeshi waliochukua ngao na mikuki
Ndio jeshi waliochukua ngao na mikuki katika Yuda 300,000, na katika Benjamini walichukua vigao na kupinda upinde, jumla ngapi?
katika Yuda 300,000, na katika Benyamini kuchukua vigao na kupinda upinde 280,000. Hao wote
580,000. Na hao wote walikuwa mashujaa.
walikuwa mashujaa.
Endelea.
Kisha
Sikiliza, baada ya kuwa na askari nini katokea? Ndio akatoka adui yao Zera Mkushi.
akatoka juu yao Zera Kushi wenye jeshi elfu elfu.
Ndio. Hebu tulia hapo. Eti Mwalimu Simon, mimi nina 580. Adui anayekuja juu yangu ana jeshi elfu elfu. Ni ngapi hiyo?
Labda milioni 1.
Yaani una akili sana wewe. 1,000,000. Halafu ana magari ya kivita 300. Nataka nikuulize, sisi tuko 500 tuliofunzwa 580, na adui yetu ana jeshi la askari 1,000,000 waliofunzwa, wana silaha, lakini ana magari ya kivita 300. Mzee Rasta, uko tayari kwenda vitani? Wewe una 580, mimi na 1,000,000 nina magari ya kivita, tunakwenda kukutana. Uko tayari kukutana na mimi? Ni nani aliyeko tayari? Eti hapo Rabiro, nani aliyeko tayari? Askari 1,000,000 na wewe uko 580 na ana magari ya kivita. Uko tayari kwenda vitani? Uko tayari? Sikiliza vizuri. Asa alipoona adui yake ana jeshi kubwa, akabadilisha mwelekeo.
Amen.
Sikia, akabadilisha mwelekeo, akasema jeshi halitashinda. Soma mstari wa 11 sasa. Yule yule Asa alifanya nini?
Naye Asa akamlilia Bwana Mungu wake, akasema, Bwana, hapana kuliko wewe aliye
Naye Asa akamlilia Bwana Mungu wake, akasema, wewe Bwana, hakuna aliye kama wewe
wa kusaidia
wa kuingilia kati,
kati yake yeye aliye hodari,
maana sisi ni dhaifu, aliyeko mbele yetu ni mkubwa. Ndiyo.
na yeye asiye na nguvu.
Asa akakiri ya kwamba aliyeko mbele yetu ni mkubwa, lakini sisi hatuna nguvu.
Utusaidie
Bwana, tafadhali utusaidie.
ee Bwana Mungu wetu, kwa kuwa
Wewe Bwana Mungu wetu, kwa sababu ndiyo sisi.
sisi twakutegemea wewe.
Haleluya.
Amen.
Na akasema kwa kuwa twakutegemea wewe, mwanadamu asikushinde.
Amen.
Sikilizeni watu wa mtaa wa Nyamasovu. Asa jambo la kwanza anasema wewe ndiwe Mungu wetu.
Amen.
Unajua kwenye swala la kiroho hata mke wako huwezi kumsemea. Au nyewe mnaniambia unaweza kumsemea? Mzee, unaweza kumsemea? Eti mzee, unaweza kumsemea? Asa akajua walipofanya maagano kama taifa, wakasema kwa kifo tuko tayari, kwa ushindi tuko tayari, na sisi hatuna miungu mingine.
Amen. Yes.
Sikilizeni watu wa Nyamasovu, jambo la kwanza ili ushindi upatikane, Wanyamuragoro wose tahasi. Hivi nimesikika? Nimesemaje? Mko tayari? Mko tayari? Mzee Vaofi, uko tayari? Mzee Rafaeli, uko sawa? Vitu vyote anasema tuweke chini. Sikia, Mungu alipoona dhamira ya Asa akasema, naam, tulieni, vita si yako tena, nitaingia kazini mwenyewe.
Amen.
Mstari wa 12 anasemaje?
Basi Bwana akawapiga Wakushi.
Basi Bwana. Haya, anayefanya vita ni nani?
Bwana
Bwana akawapiga Wakushi mbele ya Asa na mbele ya Yuda.
mbele ya Asa, mbele ya Yuda, na Wakushi
Wakushi wenye jeshi milioni 1 na magari ya kivita, Wakushi wakakimbia.
Asa na watu waliokuwa pamoja naye wakawafuata mpaka Gerari, nao wengi wakaanguka wa Wakushi hata wasiweze kupona, kwa sababu waliangamizwa mbele za Bwana.
Asa na watu wake dhaifu walikuwa pamoja naye wakawafuata mpaka Gerari, na wengi wa Wakushi wakaanguka chini hata wasiweze kusimama tena. Haleluya!
Amen.
Sikiliza, jeshi milioni 1, magari ya kivita ya vifaru na beba mabomu na silaha zote 300. Bwana akaingia vitani mwenyewe.
Amen.
Vita ulionayo sio ya kwako.
Yes.
Kama umeamua kupambana, pambana. Lakini nataka nikwambie, Asa aliamua akaweka mambo yote kando, akamwambia Bwana, upigane badala yangu.
Amen.
Ukiwa na jambo gumu lolote, lilete katika madhabahu ya Bwana.
Amen.
Ukiwa na vita yoyote ya kifamilia, ya kikazi, ya kiafya, leta katika madhabahu ya Bwana.
Amen.
Biblia inasema Bwana akawapiga Wakushi, Asa akiona, watu wa Yuda wakiona Wakushi na silaha zao wakakimbia.
Amen. Yes.
Hivi ukiona kuku anamkimbiza simba utasemaje?
Yeah.
Wakushi, Biblia inasema wakakimbia, wakaanguka, wasiweze kusimama. Endelea 13, nini katokea kule Gerari?
13.
Ndio
Asa na watu waliokuwa pamoja naye wakawafuata mpaka Gerari, nao wengi wakaanguka
Asa na watu walikuwa pamoja naye wakawakimbiza mpaka Gerari. Wengi wa Wakushi wakaanguka hata wasiweze kupona, kwa sababu waliangamizwa mbele za Bwana.
hata wasiweze kupona, kwa sababu waliangamizwa mbele za Bwana na mbele ya jeshi lake.
Sasa nataka nikutie moyo, vita uliyopigana nayo muda mrefu, fika mahali mwambie Bwana inatosha.
Amen.
Umetumia muda mwingi, umetumia hofu nyingi, umetumia mawakili, umetumia wataalamu, wameshindwa. Mwambie Bwana, kwa moyo wangu unaniona, sina miungu mingine, wewe tenda.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Neno la Bwana likiwa ndani yako, neno la Bwana likiwa ndani yako, Mwanadamu ni kitu gani? Mwanadamu ni kitu gani? Sikilizeni marafiki, huwa nasikia watu wanasema, unajua shetani ana nguvu. Si ni kweli? Ana nguvu. Ana nguvu lakini hana mamlaka. Na ndio maana Mungu kila anachosema kinatimia.
Amen.
Wewe ni mtu gani unayekimbizwa na mbwa ambaye hana meno? Mbwa ambaye hana meno hata kikukimbiza halafu inakuwaje? Angalia ushindi Yesu aliyojitwalia tangu Kalvari.
Amen.
Vita ilianza tangu alipozaliwa auawe. Maadui wakaibuka wa aina zote, lakini hawakushinda. Ni lazima maadui zako waambie, kwa sababu ninajua nimesimama katika haki, mtapigana nami lakini hamtashinda.
Amen.
Nenda kamwambia adui yako, nenda kamwambia adui yako anayekutia hofu ukose ujasiri, mwambie mimi nikiwa hai ni wa Kristo, hata nikifa ni wa Kristo. Lazima dunia ijue ya kwamba wewe una Mungu wa kweli.
Amen.
Ni lazima usitembee na mashaka.
Yes.
Barandoga none wewe siwandoga wanakuroga na nini wewe? Una nini? Halafu baada ya kukuroga lazima uambie mnashughulika na marehemu. Mimi nilishakufa katika Kristo. Hata naishi leo si mimi tena, bali Kristo ndani yangu. Waambie. Waambie. Unajua hata hapo ulipo maadui wanaotafuta moyo wako ni wengi, lakini Yesu ameweka blanketi mbele yako, huelewi. Huenda angekufunulia ungeanguka na kufa hapo hapo. Nataka nikwambie, ukiwa na neno la Bwana kama Asa, tembea kwa ujasiri, wewe ni mshindi katika damu ya Yesu.
Amen. Amen.
Sikiliza, Asa anapoanza kutawala Israeli, Biblia inatudhihirishia kwamba hapakuwa na Mungu wa kweli. Sikia, Asa anaanza kutawala, lakini Biblia inatuambia katika Israeli hapakuwa na Mungu wa kweli. Walioingia wakitoka safarini, wakitoka mbali, ukiingia hukutoka, ukiingia ulifia humo, tena kwa ukuawa kikatili. Nenda Nyakati wa Pili sura ya 15 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasemaje rafiki?
Neno la Bwana linasema, ndipo Roho ya Mungu
Ndio, ndipo Roho ya Mungu ikamjia nabii Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka amlaki Asa baada ya vita, akamwambia Asa, ndio, na Yuda wote, sikilizeni.
ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki akamwambia, sikieni ee Asa na Yuda wote, tena Bwana yu pamoja nanyi.
Haleluya!
Amen.
Sikilizeni watu wa Nyamasovu, Kibwigwa, Rabiro, Mkatanga, Bwana yuko pamoja nanyi.
Amen.
Ndiyo msomaji,
Mkiwa pamoja naye.
ikiwa akina baba, akina mama, vijana na watoto mkichagua kumtafuta Bwana, ninyi ni washindi.
Amen.
Sikilizeni marafiki. Aha.
Nanyi mkimtafuta
Na ninyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini ikiwa mtamwacha ninyi atawacha ninyi.
ataonekana kwenu. Amen. Lakini mkimwacha atawaacha ninyi.
Sikilizeni marafiki, hata leo Mungu anataka kukuokoa.
Amen.
Hata sasa mchana huu Bwana anatangaza vita dhidi ya maadui zako.
Yes. Amen.
Shida, kwa nini hatushindi?
Hofu tulionayo, dusenga dutambikije, mguu mmoja kule mwingine huku. Yaani hata kanisani tupo kama chama cha kisiasa, hata kanisani tumo kama memba wa SACCOS, hata kanisani tupo kama kikoba. Bwana anataka tutulie katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana anataka unapochagua kumtumikia katika kazi, katika vita, kwa Bwana hakuna kushindwa.
Yes. Amen.
Kinachofanya usipokee baraka za Bwana, huna imani ya kweli. Bwana anataka imani isiyoyumba. Bwana anataka imani iliyotulia.
Amen.
Bwana anataka siyo imani inayotafuta watu, imani inayotafuta kweli.
Amen.
Unajua kuna watu tuko katika imani, lakini hata tukija kwenye makambi lazima utafute wa kusengenya. Ngwabonye ile gauni ndio ambaye mbele mwezi no munsi. He heba. Ngwatambuye ngo rigende hariya bwebwera. Ngo noriya gauni ndio yakwambaye ngo kweli ngo yoshobora kurigura. Nicho cyakuzanye. Yaani unajua kanisa la leo wengi tusiposengenya tumva kugwara. Unajua chura ukimwangalia muda wote hapa yuko hivi. Ukimwangalia hapa muda wote yuko hivi. Yaani kimakele kiwa haki wanachokigamba. Muda huo ulishapita ndugu zangu. Unajua ninyi ni wazazi wangu na ndugu zangu, natamani wote tuokolewe, tubaki wa kweli. Mwanadamu yeyote atokaye mbali akija hapa aseme kuna Mungu katika Israeli.
Amen.
Mungu anawatafuta wanawake na wanaume walio wa kweli watakaosimama imara baroga ambukuli, hata kama inawagharimu kupoteza maisha. Watakaosimama kama dira, watakaosimama kama mshale, wasioogopa, watakaosema kweli kama ilivyo, hata kama ni kuuawa, hata wakifa wataishi tena,
Amen.
hata wakifa. Life Sketch of Ellen G. White, vielelezo vya maisha ya Ellen G. White, ukurasa wa 168, anasema maneno haya: hatuna sababu ya kuogopa juu ya mambo yajayo, isipokuwa kama tutasahau huko Bwana alikotutoa.
Tutasahau.
Kaa chini ukumbuke Mungu alikokutoa. Kaa chini, hesabu baraka Bwana alizokutendea. Watoto amekupatia, afya amekupatia, biashara, nguvu, amani amekupatia. Unataka nini sasa? Wapo walio wagonjwa tangu kuzaliwa, waliozaliwa ni walemavu, waliozaliwa hawana msaada. Wapo walio wagonjwa katika hospitali, wametembea, wamezunguka, lakini wewe uko hapa unavuta hewa free. Hivi pumzi unayovuta, unaonaje ungewekewa mlija halafu wakaweka ile mita ya kuchaji inayochaji unit, kwamba sasa kiasi hiki gharama ni hii hapa, ungefanya nini wewe? Ungefanya nini? Katika Yuda, Biblia inasema kwa muda mrefu, kwa muda mrefu, mstari wa 3, basi tangu siku nyingi ndiyo wamekuwa hawana Mungu wa kweli.
Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala
Sikiliza habari mbaya sasa.
Hawana kuhani afundishaye.
Wala nataka kuuliza washiriki wa mtaa wa Nyamasovu, akina baba mlioko hapa leo, bado wewe ni kuhani wa zamu katika nyumba yako? Kama baba uliye hai, wewe ni kuhani? Unasimama kama kiongozi wa kiroho wa nyumba yako? Biblia inasema tangu muda mrefu vita zote ulizoziona, vurugu, mauaji, ni kwa sababu hapakuwa na kuhani afundishaye. Wewe bado ni kuhani. Ukuhani ni zaidi ya kuvaa suruali. Ukuhani ni zaidi ya kujiandikisha kuwa mwanaume. Kazi ya kwanza ya kuhani tangu katika Israeli, Torati ilikaa ndani yake. Kuhani wa kweli, kuhani wa zamu hakutenganishwa na Torati. Na Biblia inasema hapakuwa na kuhani anayefanya nini?
Wa
Afundishaye, wala hawana Torati. Walikuwepo wakifanya biashara kama tunavyofanya, lakini hawana mwongozo wa maisha. Makuhani wa zamu wa mtaa wa Nyamasovu, wanaume mpo? Wanaume mpo? Wanaume mpo? Wewe ni kuhani au ni mfano wa kuhani? Mungu anasema kwa muda mrefu hapana kuhani afundishaye, na Torati haipo. Watoto walienda wanavyotaka, wanaume waliishi wanavyotaka, na ndio maana nasema walioingia waliuawa, waliotoka ili wavuke mipaka waliacha maisha yao. Hapakuwa na hofu ya Mungu katika Israeli. Wanaume walifanya kazi wakikimbizana, wanawake walifanya kazi wakikimbizana, lakini walisahau ya kwamba wana kazi ya kufanya. Wanawake mpo? Wanawake mpo? Mbona mna mashaka kuitika na nyinyi ni wengi? Wanawake mpo? Kibwigwa mpo? Rabiro mpo? Rabiro mpo? Mama, mbona ni wewe peke yako unasikika? Rabiro mpo? Ah. Nyamasovu mpo? Mkatanga mpo? Je, mko zamu au mmestaafu? Bwana anataka kuhani wa zamu afanye wajibu wake. Sikilizeni marafiki, sikilizeni marafiki. Wakati makuhani wa zamu walipokuwa wamejificha, wakatoka katika maficho kama sisi leo, muujiza ulitendeka.
Amen.
Nataka niseme ndugu zangu wa Mnanila, Nyamasovu na viunga vyake, Bwana anatuita makuhani turudi kwenye zamu.
Yes. Amen.
Mstari wa 4.
Lakini
Lakini walipotoka katika maficho wakamgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta.
walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao.
Haleluya!
Amen.
Walikuwepo lakini hawakujua wao ni makuhani. Hata leo ndani ya kanisa makuhani tupo, lakini hatujui ni makuhani. Sikilizeni marafiki zangu na ndugu zangu, ndugu kaka na dada, walipogeuka, Biblia inasema katika msiba wao Kinaitwa msiba kitu kidogo.
Kikubwa.
Katika msiba wao wakaona wamechoka vita, manyanyaso, mauaji. Walipogeuka Bwana akaonekana.
Amen.
Hata leo katika msiba wako, pale nyumbani, kwa watoto wako, kwa biashara yako, kwa kilimo, ufugaji, leo mgeukie Bwana.
Amen.
Bwana anataka akutoe ulipojiweka, akuweke mahali anapotaka.
Yes. Amen.
Nataka nikwambie hata wewe Bwana hajakusahau.
Amen.
Nataka nikwambie hata wewe Bwana hajakusahau.
Yes.
Mgeukie jirani yako mwambie hata wewe Bwana hajakusahau. Na unapoelewa kwamba Bwana hajakusahau, sikia mstari wa 7, nanyi
Jipeni nguvu,
jipeni nguvu, wala mikono yenu isilegee, kwa maana, haleluya.
wala mikono yenu isilegee, kwa maana kazi yenu kuwa na ijara.
Sikilizeni marafiki, nataka kusema neno hili tunapoelekea mwisho. Asa ndiye mfalme peke yake alipomtazama mama yake, tena mzazi, akifanya yaliyo mabaya katika ufalme wake, alimuondoa mama yake Ikulu. Wengi tu wa Kristo barabarani, wengi Ukristo wetu ni pale tukitembea mtaani. Huwa nasikia hata kwenye makanisa huko nilikopita, tumeweka matabaka katika kanisa. Mtu fulani wa daraja fulani, mfanya biashara, msomi, akifanya jambo utasikia ngoga baga mugende buke buke, lakini sio huko, ni kule nakotoka mzee Rasto kule. Hamuna ngwe bagabo mugende buke buke gabaga ngo batwono urusengero. Lakini akija mtoto ambaye ni kapuku kama mimi, mtoto wa mvuvi, utasikia wanasema tuondoe uovu katika kambi ya Israeli. Lakini yule ambaye anafanana na sura fulani, hekima itumike jamani, maana hili ni kanisa la Mungu. Maana mnajua naye mabati yugo rusengero iweni ya chance menshi hivi na huku ipo hamna. Ninavyoangalia mlivyo, Asa hakuangalia sura ya mama yake. Hivi mtu akumuondolea mama yake daraja la kuwa ikulu ni mdogo huyo? Eti brother Dunda ni mtu mdogo. Akamwambia mama, kwa sababu umekataa ukweli, kwa sababu umekataa ukweli, akamtoa ikulu. Sikiliza, Mungu, nenda mstari 15 16 uone ili uelewe uhalisia wake.
15 16.
Mstari wa 16. Anza 15.
Na Yuda wote wakakifurahia kile kiapo,
Na Yuda wote wakafurahia kiapo, kwani wameapa kwa moyo wao wote kumtafuta kwa mapenzi yao, ndio ameonekana kwao, naye Bwana
kwani wameapa kwa moyo wao wote kumtafuta kwa mapenzi yao pia, naye ameonekana kwao, naye Bwana akawastarehesha pande zote.
akawastarehesha pande zote. Endelea.
16. Hata na Maaka
Hata Maaka mamaye Asa mfalme
mamaye Asa mfalme akamuondolea daraja yake asiwe malkia, kwa kuwa amefanya sanamu ya kuchukiza kwa Ashera.
akamwondolea daraja lake asiwe malkia, kwa kuwa amefanya sanamu ya chukizo kwa Ashera.
Basi Asa akaikata sanamu yake, akaiponda, akaiteketeza penye kijito cha Kidron.
Basi Asa akaikata sanamu yake, akaiponda, akaiteketeza.
Ingekuwa wewe ngo none ngo ari mawe bagabo ngo iya muniye kuraguza ngo genda mugirande. Asa akasema, katika utawala wangu watu wote, kabila zote, rika zote ni kumtafuta Bwana. Biblia inasema akaiponda ponda, akaivunja vunja, akaitupa mtoni. Wengi inapofika swala linagusa familia, utasikia watu wanasema kwa kweli hapo jewe kwa kweli mundeke bagabo, maana ndamukoze kwa Mungu ya mvyeyi jewe ndo jahenone. Lakini huku ni mzee wa kanisa. Hekima itumike jamani, hekima itumike jamani. Hawa ndio waanzilishi wa kanisa. Abagabo munamwe mulamenya Mzee Mirambi ngo abo ni watanguje urusengero bagabo mugende muraba bukebuke. Asa akasema Mungu abaki kuwa Mungu.
Amen.
Na nataka nikwambie hata wewe ukiwa imara katika Bwana, vita yako Bwana ataisimamia.
Yes. Amen.
Sikilizeni. Sikia. Asa pamoja na yote Bwana aliyomtendea, alimsahau Bwana. Usitishwe na maisha ya Ukristo ya mtu ya leo. Mwisho wake utasema. Mwisho wake utasema. Ukiwa bado uko hai, usisimame mbele za watu kutangaza ya kwamba ngononga nyamasovu ngo rundi yogende mu ijuru muri jewe ga ngona hai mukristo ni ndatari jewe. Eti mzee haga mbele bantu ngo je hai ngo ni jewe ga ngo yani hai ni jedogenda mu ijuru. Huo nao ni ushirikina. Wewe hujapewa kuwa karani wa Yesu. Habari zako, kazi zako, fundisha, onya, kemea, karipia katika roho ya Yesu.
Amen.
Sikia sura ya 16, Nyakati wa pili sura ya 16 mstari wa kwanza.
Neno la Bwana linasema, katika mwaka wa 36 wa kutawala kwake Asa, Baasha mfalme wa Israeli akapanda juu ya Yuda,
Ndio. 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 Baasha ndio Sikiliza mambo yanapoenda kuharibika sasa. Asa amefanya yaliyo mema. Baasha kapanda juu ya Yuda,
akaujenga Rama ili asimwache mtu yeyote kutoka wala kuingia kwa Asa mfalme wa Yuda.
akaujenga mji wa Rama. Ndio. Aha. Mambo yakaanza kuharibika. Endelea.
Ndipo Asa akatoa fedha.
Ndipo usikie sasa, mambo yalikuwa mazuri. Unajua mafanikio yanapofusha watu. Mafanikio ya fedha, kilimo, taaluma yanapofusha watu. Asa akachukua fedha kutoka wapi?
Akachukua fedha na dhahabu
Akachukua fedha na dhahabu
katika hazina ya nyumba ya Bwana.
Hiyo ni kitu gani hicho? Alichukua hela gani hizo?
Zaka.
Alichukua kitu gani?
Zaka.
Una akili sana wewe bwana. Akachukua zaka na sadaka. Akafanyaje?
Akachukua na nyumba ya mfalme na nyumbani mwa mfalme akampelekea Ben-Hadadi mfalme wa Shamu
Sikia. Akamchukulia rafiki yake.
aliyekaa Dameski, akasema, kwangu na kwako
Akamwambia, kwangu mimi, sio taifa la Yuda tena, mimi.
na liwe agano kama lilivyokuwa kwa baba yangu na baba yako.
Na kwako. Unakumbuka wote na wana wafalme, si ndio? Wa baba zao walipenda Bwana?
Amna.
Hapana.
Walikuwa wapagani.
Paga paga.
Ndio, endelea.
Angalia, nimekuletea fedha na dhahabu.
Angalia sasa. Nimekuletea fedha na dhahabu.
Basi uvunje agano lako na Baasha mfalme wa Israeli, ili aniondokee mimi.
Basi haya tayari, endelea. Ili mambo yako sawa hapo mzee Elisha?
Hapana.
Aliyemsaidia, aliyemtia moyo, Aliyemtia hamasa anasema kuanzia leo simutaki, maana yeye siyo daraja langu. Endelea.
Naye Beni-Hadadi akamsikiliza mfalme Asa, akapeleka maakida wa majeshi yake juu ya miji ya Israeli.
Aha, akamwambiaje? Sasa sikilizeni, ishia tu hapo. Asa baada ya kuvunja agano, kumbuka Bwana alikuwa naye. Kila aliyeenda kumpa ushauri alimweka ndani, akamfunga. Hufai wewe, sio daraja langu kunishauri, utafia gerezani wewe. Yale maombi, yale maagano, yale maagano yatoka mwanzo yakakataliwa, yakatupiwa mbali, yakavunjwa vunjwa. Sikia mstari wa 7, Biblia inasema Mungu alimtuma Hanan nabii kumkemea Asa. Na ukiangalia kemeo la nabii Hanan lilikuwa kemeo la wazi, kemeo la moja kwa moja, kemeo lisilo na hofu, lisilo na mashaka. Anamkumbusha Bwana aliyomtendea hapo nyuma, yote aliyomtendea. Na maneno ya Hanan yalikuwa maneno yenye kugusa. Tazama Bwana alivyokutendea, tazama Bwana alivyokushindia, tazama Bwana alivyokuokoa. Mstari wa 10 ikawaje?
Mstari wa 10.
Asa akafanyaje?
Ndipo Asa akamkasirikia muonaji,
Asa akamkasirikia aliyempelekea mashauri,
akamtia nyumbani mwa mkatale,
akamweka ndani gerezani, kwa sababu
maana amemghadhibikia kwa sababu ya neno hilo.
Amemghadhabikia kwa sababu ya neno hilo.
Na Asa akawaonea baadhi ya watu wakati ule ule.
Na Asa akaonea baadhi ya watu wakati ule. Sikiliza, Asa alipogeuka, Bwana alipoona kiburi cha Asa kimezidi, Bwana akaruhusu ugonjwa juu yake. Halafu nimegundua kumbe ugonjwa wa miguu haujaanza leo. Ugonjwa wa miguu haujaanza leo. Amka wewe uliyelala. Hapa hakuna kitanda wala godoro. Ugonjwa wa miguu ukamshika Asa. Na Biblia inasema ugonjwa ule ulikuwa mbaya sana.
Sana.
Na hata Asa aliposhauriwa kumtafuta Bwana alikataa. Asa, sikilizeni, akachagua kwenda wapi?
Waganga.
Wabanyamulagula. Mmeona tulikotoka? Akachagua kwenda kwa waganga. Hebu soma rafiki.
12.
Ndio.
Akashikwa Asa na ugonjwa wa miguu
Asa akashikwa na ugonjwa wa miguu wakati wa mwaka 39 wa utawala wake.
mwaka wa 39 Ugonjwa wake ukazidi sana.
Ugonjwa wake ukazidi sana.
Lakini hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake, bali waganga.
Lakini Halafu akaenda wapi? Humo hamumo mnaenda kwa waganga? Hamumo. Yana wokuna mahaumva. Ikiwa utaenda kwa waganga baada ya hapa, usirudi. Ikiwa wewe unaisimama kanisani kama mwana masalio, bado uchage ni wanyamragura. Eti rafiki yangu, unatembea kama chui, unajigeuza paka, unajigeuza chura wakati wewe ni mtu. Asa akatafuta waganga, ikawaje?
Asa.
Ndio.
Asa Akalala na babaze, akafa mwaka wa 40
Akalala na babaze, akafa. Mwaka wa 40 wa utawala wake.
Kwake.
Ikawaje?
Wakamzika katika makaburi yake aliyojichimbia,
Wakamzika katika makaburi yake mwenyewe aliyojichimbia. Aha.
Wakamlaza juu ya kitanda kilichojazwa manukato.
Sio ni dawa. Yaani kaburi alichimba mwenyewe. Hafu hata kwenye mzika hicho kitanda chake wakajaza madawa
na kila namna ya machanganyiko ya hao mafundi wa dawa. Wakamfukizia mafukizo makuu sana.
Mbona anayejua Kiha tusomea mafungu mawili? Yule anayejua anayeamini kwamba anajua Kiha tusomea mafungu mawili. 12, 13. Mpe maiki. Nyosha mkono basi uliye tayari. Nyosha mkono ambaye uko tayari. Bese bese bata. Simon naye mpelekee. Bwana umependekezwa brother. Mpe maiki. Atusomee kwa Kiha ili uone jinsi ambavyo mambo yaharibika. Au mtu asome halafu utafasiri. Hebu ona Bwana alikokutoa. Ona Bwana alikokufikisha leo. Aha. Mbona mnamnyima maiki huyo mzee? Ikawaje? Ikawaje leo? Nataka usikilize vizuri, maana huenda Kiswahili kikarahisisha mambo. Yaani wewe ndiye mtama sasa. Aha.
Sawa. Basi nasome mtu.
Hebu soma pastor.
10 na ngapi?
11.
11 nasema, Natazama
Ndio.
Ati naraba
mambo yake Asa
se ya Asa
ya kwanza na ya mwisho,
ya mbere n'iherezo.
Angalia, imeandikwa katika kitabu cha wafalme wa Yuda na Israeli.
Reba, Yanditswe mu gitabo cy'abami ba Yuda na Israeli.
Akashikwa Asa
Arafatwa Asa
na ugonjwa wa miguu katika mwaka wa 39
n'ingwara y'amaguru mu myaka yiwe 39
kumiliki kwake.
Y'ubuganze bwake.
Ugonjwa wake ukazidi sana.
Ingwara yiwe iramunanira, yaba iba ikuze cyane, iramubabaza.
Lakini hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake, bali waganga.
Mugabo ntiyarondeye Imana hagati y'ukugwara kwiwe, Nkiretse yigiriye mu baganga gusa.
Asa akalala na babaze,
Asa araryama arapfa na abavyeyi bake,
akafa
arapfa
katika mwaka wa 41 kumiliki kwake.
Mu myaka 41 w'ubuganze bwiwe.
Wakamzika katika makaburi yake mwenyewe
Arahambwa mu makaburi yiwe wenyene
aliyojichimbia katika mji wa Daudi.
Bwana asifiwe.
Amen. Hebu maliza ile fungu inafuata. Hapo kuna kitu.
14. Wakamzika katika makaburi yake mwenyewe
Baramuhamba mu imva yose Bamuhamba mu nyansi yo yicimbiye wene nyene
Hivyo hivyo.
aliyojichimbia katika mji wa Daudi.
Hagati mu gisagara ca Dawidi.
Wakamlaza juu ya kitanda
Baramuraza hejuru y'uburiri
kilichojazwa manukato
cyuzuye ibintu
na kila namna ya machanganyiko ya hao mafundi wa dawa.
Aho sapositoboy.
Bwana sifiwe. Haleluya.
Amen.
Hebu oneni sasa ninapomaliza, wakati kwaya Nyamasovu mnaposogea hapa, Biblia inasema Asa akafa kifo cha kipumbavu. Mafanikio ya maisha yalileta baridi ya kiroho katika maisha ya Asa. Sikilizeni marafiki, katika maisha ya Asa akatoka katika maisha ya ushindi, maisha ya furaha, maisha ya baraka, Akachagua kufia kwa waganga wa kienyeji. Ni lazima tuwe tayari kuziharibu sanamu zetu zote. Ni lazima leo watu wa Nyamasovu tuchague kuziharibu sanamu zetu, sanamu za ukosefu wa ibada ya kweli, sanamu za ushirikina, sanamu za uovu, sanamu za uasi.
Yes. Yes.
Tumwambie Bwana imetosha.
Amen.
Tumwambie Bwana imetosha.
Yes.
Daima Mungu anapaswa atambuliwe kuwa mwenye nguvu zote.
Amen.
Huenda hata wewe una kasanamu unakokajua, kakiburi, katamaa mbaya, kakijicho ambako Bwana anataka ukaweke chini. Ukiwa na kakitu ndani ya moyo wako unatamani ukaweke chini na Bwana abadilishe maisha yako, kwa nini usisimame? Una sanamu unaijua mwenyewe ya aina yoyote, ya kabila lolote, ya sura yoyote. Ukiwa ni tamanio lako la kuileta kwa Yesu, kwa nini usisogee hapa mbele? Asa alianza vema, akasifiwa. Bwana alipomshindia akapoteza mwelekeo. Ikiwa na jambo lako unataka kuleta kwa Yesu leo, sogea hapa, wachungaji wataomba kwa ajili yako. Sogea hapa. Una jambo lolote gumu, huhitaji mwanadamu yeyote alifahamu, njoo hapa. Mungu aliwasaidia wengi, hata wewe atakusaidia. Wewe una jambo la kwako na Bwana, la mtoto, la kiafya, la kikazi, la kifamilia, unatamani kuleta kwa Yesu, sogea mbele. Wewe ambaye unaona haja ya kujisalimisha kwa Yesu, sogea mbele. Sogea mbele, usizibe njia. Sogea mbele. Lakini kama mambo yako yako sawa, baki kwenye kiti chako. Wewe unasema mimi niko sawa, usizibe njia rafiki. Njoo. Sogea. Unahitaji kujiweka wakfu kwa Bwana. Mungu anakujua. Njoo tu rafiki. Sogeni. Sogea rafiki, piga hatua. Tunahitaji kujiweka wakfu. Tunahitaji kufanya maagano. Njoo rafiki. Njoo rafiki. Njoo. Njoo tu rafiki. Mchungaji naye Asa na Pastor Tarila, sogeni hapa. Sogeni hapa. Njoni hapa. Njoni. Pastor Tarila, njoni hapa. Bwana ana ujumbe kwa ajili yako. Ukiwa na maombi yako, box liko hapo. Weka kwenye box hilo. Njoo tu. Na ombi lako maalum. Box hilo ni kwa ajili yangu. Box hilo ni kwa ajili yako. Wewe fanya maagano na Bwana. Usifanye maagano na watu. Njoo. Njoo. Unajua rafiki, unaweza kudhani ya kwamba uko salama. Unaweza kudhani ya kwamba muda bado unao. Unaweza kudhani ya kwamba uko salama. Nataka nikwambie katika jina la Yesu, usalama wangu, usalama wa watoto wako, usalama wa mume wako, mke wako, kurejesha katika madhabahu ya Bwana. Shetani ni mdanganyifu. Alimdanganya hata Asa, aliwadanganya wazazi wetu wa kwanza, hata wewe leo anataka kudanganye. Unaangalia dhambi yako, unadhani uko salama, unadhani uko sawa. Njoo rafiki, weka maagano yako kwa Bwana, weka maagano yako kwa Bwana. Njoo rafiki, mlilie Bwana ndani ya moyo wako, mweleze Bwana ukweli wa maisha yako, mweleze Bwana habari ya Kanisa mlioko hapa, njoni kwa boksi hilo.
Musa alipokwenda Misri kuwakomboa watu wa Mungu, miujiza aliyoifanya wachawi pia waliigiza.
Hata leo waganga wanaigiza,
Musa alipokwenda Misri kuwakomboa watu wa Mungu, miujiza aliyoifanya wachawi pia waliigiza.
hata leo wengi tumemwacha Mungu. Hata leo Bwana anataka kubariki. Hata leo
Alipotupa fimbo chini ikageuka nyoka, waganga pia waliigiza. Kutenda miujiza hakumfanyi nabii kuwa ni wa kweli. Wasioenenda kwa sheria na ushuhuda kwa hao ni giza. Je, unataka kumtambua nabii wa kweli? Yapasa uchunguze sana. Kutenda miujiza hakumfanyi nabii kuwa ni wa kweli. Wasioenenda kwa sheria na ushuhuda kwa hao ni giza.
Halo, halo. Nataka kusema neno ndugu zangu, kuwa ndani ya kanisa kwa muda mrefu hakukufanyi uwe Mkristo. Hata kama umetoa sadaka, hata kama ungekuwa ulijenga kanisa, ikiwa zile sanamu ambazo tumezing'ang'ania hatutaziweka chini, hata maisha yetu yakakoma, asubuhi njema hatuioni. Wenda kwa muda mrefu unaangalia watu, unaangalia watu, hakuna mwanadamu anayeshikilia hatima ya maisha yako. Wakati wazee wa kanisa wanaponyanyua boksi hilo na wengine wataweka mikono juu ya boksi hilo, Mchungaji Halila ataombea boksi hilo, Mchungaji Ndayahaze ataomba kadiri Bwana atakavyomuongoza ili itoshe. Wazee wa kanisa mlioko hapo, mikono yenu kama ni ya uzee wa kanisa, shikeni boksi hilo. Unajua unaweza kuwa mzee wa kanisa lakini ukakataa wewe sio mzee wa kanisa. Kawa mzee wa kanisa lakini usifanye kazi za kuhani. Wachungaji wanapoomba na wewe mwambie Bwana mzigo wako.
Tuombe. Tunakushukuru na kukupongeza Mungu mkuu uliyetuumba na kutuleta katika ulimwengu huu. Asante kwa neno lako zuri ambalo umerejesha kupitia mtoto wako Pastor Abby Katete, neno linalohusiana na wokovu wa maisha yetu. Nasi mchana wa leo wana wako na binti zako, mbingu zimeshuhudia tukitembea kuja mbele, ishara ya kusalimisha maisha yetu mbele zako. Baba Mungu wetu wa mbinguni, mbele zako kuna ambao tumekuja tuna dhambi ya miaka mingi, tunahitaji mchana wa leo Baba utupokee. Kuna dhambi ambazo zimetesa wana wako na binti zako tangu wakiwa wadogo mpaka wamezeeka. Kuna dhambi za uchawi, kuna dhambi za masengenyo, kuna dhambi za ushirikina, kuna dhambi za kupenda kuvaa hirizi, Dhambi za kupenda kwenda kwa waganga na kutumainia waganga. Mchana wa leo, Mungu wetu wa mbinguni, kabla historia ya mmoja wetu haijafungwa, tunaomba mchana wa leo ifungwe, jina lake likiwa limekubaliwa katika ufalme wako. Mchana wa leo, Mungu wetu wa mbinguni, unapoendelea kutenda muujiza mkubwa kwa watu wa namna hiyo, tenda muujiza mkubwa kwa wanaokuomba juu ya kupata watoto. Tenda muujiza mkubwa na uwafungulie juu ya wale ambao wametabika na kukata tamaa kusonga mbele katika imani hii. Tenda muujiza kwa ambao bado wana wasiwasi na juu ya imani hii. Mungu wa mbinguni, wadhihirishie kwamba hili ndio kanisa la kweli. Amani yako iwe pamoja nao, na hata wale ambao wameshatoka katika kanisa hili wakiita ni Babeli, wakiona kwamba sio kanisa la kweli, wewe unao uwezo mkubwa wa kufanya, watendee muujiza, warudi katika safina yako. Asubuhi njema imekaribia Yesu. Huenda katika kambi hili likawa ndio la mwisho kwa huyo baba ambaye amesimama hapo. Huenda likawa la mwisho kwa huyo mama, kwa huyo binti, kwa huyo kijana, kwa mchungaji kati yetu. Mungu wa mbinguni, tuandae kwa uzima milele. Na kama itakupendeza kati yetu mmoja kalala mauti kabla hajafikia makambi ya mwakani, alale akiwa na tumaini la ufufuo wenye heri. Asante Yesu kwa kuwa ni mwaminifu. Mchungaji na katibu wetu tunapoenda kuomba, Mungu wa mbinguni, endelea kupokea maombi, na tunapoondoka hapa kila mmoja ahisi ya kwamba amekubaliwa katika ufalme wako. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen.
Mchana wa leo Baba, tumeisikia sauti yako ikitufundisha na kutuelekeza habari za Mfalme Asa.
Amen.
Alianza vizuri akiambatana na wewe vizuri na ukambariki. Lakini katikati ya njia akakengeuka na akawa na kifo kibaya. Na ndipo mtumishi wako akasema wengi tumepita kwa njia hiyo. Naomba Baba, mchana wa leo tu kwa neno hili niturejeshe upya.
Amen.
Kama kuna mahali mapito yetu hayajawa sahihi, kama kuna mahali Yesu tulianza na wewe na katikati ya mafanikio yetu tumekuacha, ninaomba nikutangazie mchana kweupe, watu wako hawa wamelitafakari neno hilo, na mchana wa leo wanakiri wazi kwamba sasa wataambatana na wewe siku zote za maisha yao. Na mimi ninaliombea kutano hili Baba, kila aliyepiga hatua akiwa na haja na wewe, akiwa na sumbufu fulani, akiwa na jambo la kukueleza, mchana wa leo isikie sauti yake. Mchana wa leo sikia maombi hayo. Mchana wa leo Baba, futa makosa hayo ili watoto wako wawe huru. Na hata hivyo Baba, umetupendelea mwaka huu ukatuletea mgeni huyu kwa ajili ya maonyo na maelekezo. Tena tunajihisi Baba kwamba wewe ulikawia kutuonya, na mchana wa leo kwa hisia hizo na kwa maonyo haya, naomba ukatutengeneze tuwe viumbe vipya. Kama ungekuja hata kesho, hao waliopiga hatua asionekana hata mmoja wa kuacha. Kila mmoja au amefanya maandalizi sahihi, au amefanya maungamo sahihi. Nyimbo za waimbaji zinaimba Yesu, nyimbo zenye mguso sana, naomba nazo zitufundishe.
Amen.
Unapolibariki kambi letu hili, kuna box hapo Yesu limewekwa, na hilo box ziko haja za watoto wako. Wengine wameandika sio kwa kuigiza Baba, na wengine wataandika. Kuna watu Yesu hapa ni kama umewaacha, na wengine wana mizigo mizito, wengine wameshakuomba lakini upo kimya. Baba, ninatangaza mchana wa leo kwamba njoo uwajibu watoto wako.
Amen.
Njoo utangaze amani. Njoo Yesu utangaze baraka. Njoo utangaze sauti, ili kila ombi lililowekwa kwenye boksi hilo mchana wa leo watoto wako wakapokee. Anayeomba kwa jambo lolote lile jema mpatie, maana ni mtoto wako. Ili mwisho wa makambi haya kila mmoja aondoka akisema, kambi la mwaka huu tumekuona Bwana. Kambi la mwaka huu tumefunguliwa. Kambi la mwaka huu tumeponywa. Kambi la mwaka huu tumepokea baraka.
Kambi la mwaka huu umetufariji.
Amen.
Kambi la mwaka huu Baba umekata minyororo ya mwovu ibilisi iliyokuwa imetufunga.
Amen.
Na hivyo boksi hili Baba, watoto wako wataendelea kuleta maombi yao. Ninaomba katikati ya maombi ya watoto wako, jibu mahitaji ya watoto wako.
Amen.
Neema yako basi ikatufunike mchana wa leo, enenda nasi katika mapumziko, lakini mbariki mtumishi wako, mlete tena wakati mwingine kwa ujumbe wenye mguso kama wa mchana wa leo, kwa ajili ya kuliandaa kutano hili kukutana na wewe. Kwa jina la Yesu naomba, amena.